Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea katika kipindi chetu mwezi mtukufu wa Ramadhan, dakika za Ramadhan. Leo hii ahibat alkiram, tutazungumzia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyokuwa ni pana kabisa. Bal Allah subhanahu wa ta'ala arham bina min ummahatina, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rahma kwetu sisi kuliko vile mama zetu walivyokuwa wako na rahma kwetu sisi. Ahibat alkiram, kuwa na mimi katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alli muttafaqun alayhi min hadith Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema Ibn Umar radhiyallahu anhu, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisabyin fa idha imra'atun min as-sabyi tas'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekuja mahala, alipokuja akawa anaona mwanamke akiwa akizunguka akiwa ni mwenye kutafuta jambo. Faidha ilipofika wakati akawa ni mwenye kupata mtoto wake. Alipopata ahibat alkiram, yule mwanamke mtoto wake, akamkumbatia yule mtoto wake, akaanza kumshumu kutokana na rehma na upendo ambao kwamba alikuwa nao kwa huyo mtoto ambaye kwamba alikuwa ni mtoto mdogo ambaye ni mwenye kunyonyeshwa. Ahibat alkiram, mazingatio hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekezea kwa masahaba ridwanullahi alayhim, akawaambia, atarauna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi nnar, je, masahaba wangu, hivi sasa mnamuona huyu mwanamke ataweza kumtumbukiza huyu mtoto wake ndani ya moto? Masahaba ridwanullahi alayhim wakasema, la wallah, la ya Rasulullah, hawezi. Tunamuona vile ambavyo kwamba anampenda mtoto wake, tunamuona vile ambavyo kwamba alimtafuta mtoto wake mpaka alipompata alimkumbatia kana kwamba ndiye maisha yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akasema, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala arham bisigha mubalagha, ni mwingi wa rehma kwa waja wake kuliko vile huyu mama alivyokuwa na rehma kwa mtoto wake. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Waambie ewe Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao kwamba mmevuka mpaka katika kuniasi mimi Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, msikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala husamehe madhambi yote, kubwa na dogo. Dhambi lolote ambalo kwamba umelitenda, kubwa ikiwa ni shirki, Allah subhanahu wa ta'ala ukimwelekea, ukamnyenyekea, ukamwomba msamaha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan atatuangalia kwa macho yake ya rahma na atakuwa ni wenye kutusamehe madhambi yetu na akawa ni wenye kutuingiza katika pepo yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.